Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil ibadat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bayana li ummatihi turuqun najati wal harakat. Wa ala alihi wa ashabihi wa man nahja nahjahu ila yaumil hasarat. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yakulu fi kitabihi al-karim: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum faulaika humul fasiqun. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake anakamilika mambo mema. Bila kusahau kuomba rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye amebainisha kwa umma wake njia za kufaulu na njia za kuangamia. Amani iwe juu ya jamaa zake Mtume na maswahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa Muhammad hadi siku ya malipo. Kwanza kabisa nastahiki kuihusia nafsi yangu kwanza katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nakuhusieni ndugu zangu, watoto wangu ambao tumekusanyika hapa, malengo na madhumuni kuadhimisha hijabu. Ningeomba viongozi wakawanyamazisha watoto huko ambao wanatia kelele, lakini na wengine waweze kufika hapa kwa sababu shughuli ni ya kwao, lakini naona wengine bado wanazunguka zunguka.
Form 4 tunaomba utulivu humo darasani. Form 4.
Baada ya kuyazungumza hayo, kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusieni mara ya pili katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuambia ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hashr, anatuambia ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad. Enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzuru nafsu, na kila mmoja aiangalie nafsi yake. Ma qaddamat lighadin, nimetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa na habari na yote ambayo mnayoyafanya. Wala takunu kalladhina nasullaha, na wala msiwe kana kwamba wala ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu akazisaulisha nafsi zao. Faulaika humul fasiqun, tahamaki mwisho wa siku wakawa ni katika makundi yale ya watu waovu kabisa, mafasiki. Naam, hatuna muda wa kurefusha sana kutokana na shughuli za mbalimbali, na hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi ndo waandaaji wa futari, tumekuja kuitika wito kama mlivyotuita. Nikianzia Kwanza tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla tujaingia katika kulizungumzia hili swala ambalo nyinyi mnalo hapa la kuadhimisha hijabu. Laqad adhallana shahrun karimun wa mausun adhimun, kwa hakika tumezungukwa na mwezi mtukufu wa mausun adhim, na msimu uliokuwa mkubwa, kwa sababu yuadhimu Allahu fihi al-ajra, analipa na kuyakuza Mwenyezi Mungu malipo ndani ya mwezi huu. Kwa sisi tuliofunga tuna faraja kubwa, malipo yetu ni makubwa, na tujivunie kuhusiana na huu mwezi mtukufu ambao umekuja, mwezi wa Ramadhani. Na kwa sababu hiyo kwamba Ramadhani imekuja na sasa hivi naondoka, isiwe sababu ya kuondoka Ramadhani na sisi kwa sababu ya kuacha yale ambayo tulikuwa tunayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi umetuhusia mambo mengi sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man swama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akataraji malipo, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe makosa yake yaliyotangulia. Kwa hiyo ni kikubwa zaidi wale waliofunga wote imani ya kumcha Allah kwanza iwepo, lakini nakuwa na ithibati kwamba malipo kwa Allah yapo, usiwe na mashaka. Lakini mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimepewa mambo matano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haijapatapo kupewa katika nyumati zilizotangulia isipokuwa umati huu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo haya aliyopewa anasema khulufu famu saimi, harufu ya mdomo wa mtu alofunga, atyabu inda Allah min rihil miski yaum alqiyama, ni yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski siku ya Kiyama. Hilo katika mambo ambalo sisi tumebarikiwa ndani ya umma huu. Lakini miongoni mwa mambo mengine ambayo Mtume amepewa ndani ya Ramadhani kupitia siku hizi ambazo sisi tunafunga, anasema tastaghfiru lahum almalaika, husamehewa au huombewa msamaha walofunga na malaika hata ifuturu, mpaka pale watakapokuwa wamefungulia. Kwa hiyo kadiri tutakapokuwa tunakosea, mwanadamu anataka afanye vizuri, lakini wakulikal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa ni dhaifu. Lakini haya yote wewe utayapata idha kama ma yambaghi fi siyami, utayapata thawabu hizi zote utakaposimama vizuri kwa yale yanahitajika katika funga, ikiwa umefunga na kutekeleza ibada ya swala. As-salatu imadu dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala ndiyo nguzo ya dini ya Muislamu. Famani akamaha, atakayesimamisha swala fakad akama dini, atakuwa amesimamisha dini. Waman tarakaha, na atakayeacha swala fakad hadama dini, atakuwa amebomoa dini, kwa upande wake atakuwa ana dini. Leo wafungaji wako wengi, lakini waswaliji ni wachache. Na mfano hapa hapa tulipokuwepo hapa imenadiwa swala, hata maimamu alikuwa anahofia labda chumba kitakuwa kidogo, lakini chumba kimetosha na waswaliji hamna. Mulokuwepo hapa ambao hamkuswali, hamjafunga, si Waislamu, hamtaki swala, au mtaki Mungu, au imekuwaje? Na tukizingatia sisi mabinti ambao tunasoma hapa ni kwamba tumeshafikia katika ile level ya kuandikiwa madhambi. Wanafunzi si sababu ya kuto kuandikiwa madhambi. Usiposwali wewe, funga yako hiyo itakuwa haba manthura, ni vumbi lililotawanya. Kwa hiyo jifunze kuswali. Jifunze kuswali, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa hayo, basi itakuwa wewe Uislamu wako una mashaka, kwa sababu katika vitu ambavyo Uislamu vinamtambua Muislamu ikiwepo kusimamisha ibada ya swala tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ghura alislamu wa qawaidu dinu thalatha, tunu ya Uislamu na misingi yake iko mitatu.
Mwenye kuishika misingi hiyo mitatu, basi Uislamu wake utakuwa uko vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman taraka, na atakayeiacha hiyo misingi, akaacha msingi mmoja tu katika hiyo mitatu, basi Uislamu utakuwa haumtambui, na kwa mujibu wa sheria yeye anaruhusiwa hasa hata damu yake kumwagika. Mtume akatuelezea akasema, shahadatu alla ilaha illallah. Kwanza kabisa Muislamu shahada inabidi mdomoni kwake awe anaitamka. Na maeneo ya kurenew Uislamu wako wewe, Mtume ameshatuelekeza. Anasema man tawaddaa, yoyote atakayetawadha, fa ahsana aludhu, akautengeneza udhu wake akautawadha vizuri, thumma qala, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akayatamka maneno haya, futihat lahu abwabul janna, anafunguliwa milango ya janna yote minane ile, na anaambiwa achague ingie katika mlango wote atakayotaka. Kwanza shahada umeichukua, umeizungumza, hata hujaingia katika swala bado. Jambo la kwanza. Lakini shahada unaipata tena wakati wa kuswali, kisha ikaa tahiyatu, lazima utatamka shahada. Bado Uislamu unakutambua. Lakini unakaa miaka yote huswali na wala shahada yenyewe huna, siku ya kufa wewe Uislamu kwako utakuwa hautambuliki kabisa. Jambo la pili akasema wassalatu maktuba, kusimamisha ibada zile za faradhi, swala tano. Leo swala tano Waislamu hakuna. Kwa nyinyi wanafunzi ambao mimi ninakushuhudieni hapa sasa hivi, hakuna jambo lolote ambalo mtaenda kueleza kwa Allah kwamba hamkuandaliwa wa kuswali. Yani mpaka nimefurahi kwa kweli. Nyinyi msiposwali, dhima hao viongozi wa shule imewatoka, ni la kwenu. Bahati mbaya wanafunzi wamefunga lakini hawajaswali. Swala funga bila kuswali hamna, kwa sababu funga ni nguzo ya nne, swala nguzo ya pili. Kwa nini ikatekelezwa nguzo ya nne iache ya pili? Waislamu nyinyi wanafunzi huwa mnajitia katika kundi la ule uchanga uchanga, kwa kuwa mwanadamu mtu ameitwa mwanafunzi, mwingine ana miaka 14, 15, 16 huko mpaka anaendelea mpaka 17, ameshafikia katika ile level yeye ya kuandikiwa madhambi. Kwa sababu mtoto wa kike tunaisoma story ya Mama Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 9 ile ambayo yeye ameingia katika nyumba ya mumeo, pale madhambi yanaanza kuandikwa. Lakini mtoto wa kiume ile akianza ile katika kufikisha miaka 14 inawezekana pale na yeye madhambi akafanyaje, akaanza kuandikiwa. Kwa nyinyi mseswali, Uislamu kidogo kwenu utakuwa na mashaka. Lakini niwahusieni kitu kimoja, mtu asiangalie mazingira nyumbani kwake akaona mamake aswali, babake aswali, na yeye akawa sababu kwamba mimi siswali. Nyinyi shuleni huwa mnasoma maarifa ya Uislamu, kile mnachokisoma kifanyieni kazi. Mimi nimefurahi kuona wanafunzi hapa wanasoma Qur'ani, kuonyesha kwamba wao wanajibidisha, ingawa kwamba Qur'ani inahitajika ifanyiwe masahihisho kwa sababu ni wanafunzi. Watakapotulia Qur'ani waisome tena ikae vizuri katika level ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na nyinyi wengine ambao hamjui kabisa, angalieni wenzenu wanasoma kama mnavyosoma nyinyi, lakini Qur'ani wamefanyaje? Wamejifundisha, wanaijua. Wamejifundisha, wanaijua. Jambo lingine ambalo Mtume amelizungumza, asyamu Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi tulivyo. Kwa hiyo mambo matatu, mantaraka wahidatu minhunna, atakayeacha katika mambo haya matatu, kwanza hayana gharama yoyote, wala si mpaka mtu uwe na uwezo, ikiwepo kutamka shahada wala utoki jasho. Lakini kuswali swala tano, kama si tumesha swali hapa, hatujapungukiwa chochote hapa kwamba tumepoteza nini wala nini. Na hivyo kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mjitahidi sana baada ya kurudi huku, haya maneno muyashike. Maneno muyashike na muyafanyie kazi, na ikiwezekana muingie katika masuala mazima la usomaji. Hapa wapo wanafunzi ambao wanajua. Kwa hiyo kama wanafunzi wengine wanajua, basi waendeeni wale ambao wanafahamu. Ikifika kipindi cha dini, ingia muda wa kipindi cha dini. Wanafunzi wengine wana tabia mbaya.
Si tushaye kutembea tembea mashuleni muda wa mwanzo. Tunaenda pale mashuleni muda wa kipindi cha dini, wengine ndio kwanza wamepata fursa ya kwenda kuchoma miogo huko na kukaa nje na kutembea tembea. Tunawafundisha wanafunzi wachache kabisa. Musiwe hivyo, zama hizi si za kufanya hivyo. Hizi zama za mwisho, kila mmoja agombee nafsi yake naondoka na nini. Hizi ni zama za mwisho. Lakini jambo lingine, tupo na hijabu day. Hijabu hii mimi niwashukuru wale ambao wameandaa, kwa sababu ndio vazi la mwanamke. Vazi la mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna nisaa aura, mwanamke mwili wake wote ni uchi. Anachotakiwa mwanamke kuonekana ni paji lake la uso na viganja vya mkono, tena katika swala. Sasa tunavyoambiwa kwamba tuvae hijabu, basi tuvae hijabu ndani ya nafsi na hata katika kiwiliwili. Nimesikiliza mambo mengi ambayo viongozi wenu walikuwa wanazungumza hapa yanayohusiana na hijabu. Kwa kweli nimefurahi kwa sasa hivi kupata wanafunzi wa mtindo huu, ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu dunia imebadilika, dunia imebadilika. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa Qur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala, aliambiwa ya ayuhan nabiyu, ewe Mtume, kulil azwajika, waambie wake zako, wabanatika, na watoto zako, wanisail mu'minina, na wanawake wote walioamini, yudinina alaihina min jalabibihinna, wateremshe shungi zao sehemu ya majilbabu yao. Miongoni mwa watoto ni pamoja na nyinyi hapo. Kwa hiyo kuvaa hijabu kwenu ni lazima, si hiari ya mtu akasema nitavaa au nisivae. Lakini nasikitika kitu kimoja, nyinyi watoto mnavyopewa, mmefaulu, mnakwenda kupima pima uniform kwa mafundi huko, lakini unashonaje sketi fupi wakati wewe ndio leo kwenda kule wamekupima, unasema kabisa yaani mimi sifikiri kama kuna mwalimu yoyote atakaye mkata mwanafunzi kwamba amevaa sketi ndefu ikatwe sijui fanye nini. Tunawaona hapa wanafunzi wenzenu wamevaa sketi ambazo ziko ndefu kabisa na wameweza kuswali vizuri tu. Unapokwenda kwa fundi, sketi yako iwe ndefu, usiangalie mazingira nyumbani kwako. Inawezekana mama yako avae hizo hijabu, wewe madamu hapo umepata mawaidha na wanafunzi wenzio, vaa hijabu kwa uzuri kabisa, sketi yako iwe ndefu. Tumeona watu wengine wameshindwa kuswali pale kwa sababu sketi zao kuwa fupi. Unatembea uchi, na unapotembea uchi haijulishi wewe kwamba eti mwanafunzi, madhambi yako pale pale, madamu umevuka miaka yako 9, madhambi unapata. Kwa hiyo siku nyingine ukienda kushonesha hiyo sketi yako, jalia sketi yako iwe ndefu, ukivaa na soksi basi inakuwa iko vizuri. Ikifika kama hivi muda wa kuswali, unaswali vizuri. Lakini mimi mnaniona hapa nazungumza, mimi huwa natembea tembea, nakutana na wanafunzi wengine wanarudi shule. Anarudi amefunga kilemba kichwani cheupe, juba amelivua amepachika begani hapa. Jamani, ndo tulivyoambiwa tuvae hivi. Amepachika hapa au la amejifunga kiunoni, ndo anarudi shule huyo. Wakati yuko huku amevaa lile juba, anaondoka njiani humo amekuwa iko hivi hivi. Hiyo ni hatari ambayo tunaifanya, na utakuja utazoea. Bahati mbaya sasa akishamaliza hiyo shule yenyewe, juba kama lilivyo hapa shuleni inakuwa ndo basi tena ameshaachana nalo, mtaani mtaani na yeye. Mimi nafanya kazi za jamii. Haya ninakwambieni kwamba nina uhakika nayo na nina ushahidi nayo, na nimeshakutana kuna baadhi ya wengine nimewafurumusha kabisa na kuwavalisha huko kwa barabarani tunakokutana.
Inna lillahi.
Kwa hiyo msifanye hivyo. Kama wazazi wenu wametumia gharama za kuwashoneni hizo, basi mvae. Haina maana wewe unavaa hapa alafu huko barabarani unakuwa tena afadhali hata hapa mwalimu anakuwa mmoja tu unaonana naye, lakini barabarani huko unakutana na watu wengi. Lakini tunasoma na wavulana darasa moja, si kwamba tunasoma shule za Kiislamu kwamba wanafunzi wa kiume watakuwa kwingine, wanafunzi wengine wakuwepo. Wale walianza kutamaniana tamaniana humu darasani darasani humu. Umekaa vibaya, umefanya hivi, umefanya hivi, inakuwepo ni chanzo cha fitina. Na asilimia ya research nyingi ambazo zimetafutwa, fitina nyingi ambazo zinapelekea kuenea kwa uzinifu ni wanawake ambao wanaongoza kwa mambo hayo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorudi safari yake ya Miraji, aliwakusanya wanawake akawaambia, tasaddaqna Wa aktharna min alistighfar, toeni sana sadaka na kithirisheni sana kumwomba Mungu msamaha. Fa inni laitukuna, kwa hakika mimi nimekuoneni nyinyi safari yangu hiyo, aktharu min ahli nar, wengi wenu ni katika watu wa motoni. Mwanamke mmoja alilia sana Kianswari, wa mala na ya Rasulullah, tuna nini sisi mpaka tuingie motoni watu wengi namna hii? Akasema tukthiruna laana, munakithirisha sana mambo ya laana. Leo promotion za simu zote, anayepita kutangaza kule simu itoke vizuri nani? Mwanamke, kitovu chake nje, sketi hana, amevaa chupi tu, anakwenda. Na sisi tukiona vile hatujali, tunarudi shule, tunashangilia na kuanza kucheza ule mziki unayepita mle kutangaza ile simu. Bahati mbaya anaenda kusimama mtimwiba pale. Sasa sisi tusiwe hivyo. Wanafunzi, ili jambo mmelianzisha wenyewe la Hijabu Day, kwa maana liingie ithibati nyinyi wenyewe moyoni. Isije kwamba mnafanya hivi, hakuna kitu kibaya kusema jambo au kuhimiza jambo alafu mwenyewe ukawa uko nyuma nalo. Mwenyezi Mungu anakataa kabisa. Sema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna, enyi mloamini, kwa nini mnazungumza au mnafanya vile ambavyo msivyofanya wenyewe? Kwa hiyo hijabu, mtu wa kwanza awe kuvaa hijabu ya kutosheleza ni wewe ulianzisha jambo hili, na mtu mwingine akuige, na mtu mwingine akuige. Itakuwa umefanya jambo zuri, umehimiza vitu vizuri katika dini, na watu wengine watakuwa wamekufuata. Wale maamirati wale watamsia, tunaomba walishikilie vizuri hili. Kiongozi anatakiwa awe mfano. Unapohimiza jambo la dini, basi wewe mwenyewe unatakiwa uwe mfano, uwe mstari wa kwanza katika kulifuatilia ile jambo. Kwa hijabu kwa mwanamke ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima kulivaa, kwa sababu ni faradhi ambayo mwanamke amefaradhishiwa kabisa. Wakati ule hijabu haijashuka, wanaume maswahaba walikuwa wanaendaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuuliza maswali mbalimbali. Mtume akawa anakasirika kwa kuona wake zake wanaonekana na nini, lakini alikuwa anashindwa namna kuambia ni watu ambao yuko nao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulijua lile akashusha Qur'ani ya kuambia maswahaba, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mnapokwenda kuwauliza kitu akiwa Mtume, waulizeni wakiwa nyuma ya pazia. Wakati huo ndo hata vazi hili tuliovaa mimi na wewe hapa halijateremka bado. Kwa hiyo ilikuwa wakienda kwa Mtume, basi wale wanawake wanakuwa katika sitra huko wanajificha, ndo wanaulizwa hivi. Sasa hivi imebainika ndo tunavaa hivi. Sasa isije tukakutana mtaani huko, dada imevaa vibaya, bahati nzuri wengine mmejaliwa mko vizuri kama wanawake tu wale ambao wako majumbani. Sasa msifanye, miili yenu inatosheleza kabisa, msifanye hivyo, vaeni vizuri, msibotu kuwa na fitina zilizokuwa si nzuri. Lakini niusie tena kwa akina kaka hapo ambao mnaliongoza hili, arrijalu kawamuna ala nisa, siku zote wanaume ni wasimamizi kwa wanawake. Waongozeni jamani dada zenu hawa wanapokuwa katika haya mashule, basi zile mada za mara kwa mara mweze mpange muda, mnakuwa mnawaambia, kwa sababu binadamu ameumbwa na kughafilika. Isije tumeshalifanya hili ikawa ndo basi tena aturudi tena au atuhusiani tena katika mambo ya kheri. Lakini viongozi nyinyi, wana baba nyinyi, mna kila sababu ya kuweza kuhimiza kina dada hawa wakaweza kuisoma dini yao. Mkaenda katika madarasa mbalimbali, mkapanga siku ya wikiendi, sisi tunakwenda sehemu moja kwenda kujifundisha dini. Mimi nazungumza hapa na kituo jamani, kila kituo kimeasisiwa kwa ajili ya kina mama, watoto. Hata mje mniombe mimi Jumapili tutakuja hapa kufundishana dini, wala siwezi kumkataza tena bila kulipia kitu chochote. Na inawezekana mwenyewe nikawa mwalimu katika darasa hili. Kwa hiyo wakaribisheni Markazi Ummahatu kwa ajili ya kujifundisha dini yenu siku zile za wikiendi. Siku zile za wikiendi. Mnatafuta siku ambazo hamwendi darasani, hamji shuleni, mnajibu wako unamtambua. Ukimaliza hayu tena tu kwamba wewe unakuwa danga danga tu usiyekuwa na maana, unaenda kuuza mama ntilie huko na vitu vingine, unashirikiana na kina mama kuwahi chicha si na kitu gani? Hayo vitu kama hivyo. Inabidi unatulia, unafanya vitu ambavyo kiasi kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia. Kwa hiyo akina kaka hapo, pamoja na yote, huwa tunakutana na makaka wengine vile vile wanasoma, wameshirikiana na kina kaka, wanarudi shuleni wamevaa debweza, suruali walizopewa na wazazi wao, wamevaa debweza. Hayo si mafundisho ya dini, si mafundisho ya dini. Suruali wewe vaa vizuri. Na tukipata tafsiri ya debweza debweza hizo, maana yake tunauliza uliza. Huko wenyewe wana maana, wale wanaume wanavaa debweza, wanachukua kitambaa wanaweka nyuma. Wanaume wale si wanaume kama wanaume unavyowafikiria wewe.
Kule wanafanya wanawake. Sasa nyinyi mkiona humu wamedebezesha, basi unaona wewe na fashion na wewe kudebeda. Ukipewa hela kwenda kunyoa umeweka kama chengo kichwani humo. Usifanye hivyo. Wale wanauza biashara wanajiuza. Wale wanajiuza. Suruali vaeni vizuri, ilivyoshonwa vaa vizuri, ndio akhlaki za Kiislamu zinavyokuwa. Tena nimependezewa na huyo shehe sijui wa wilaya sijui ni aliyovaa kofia huyo. Amenifurahisha kweli kweli alivyosimama kidogo shehe wangu. Mashallah, mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Kweli amenifurahisha, yani ametulia hasa. Allah akubariki hudumu katika Uislamu inshallah. Na sisi wote Mwenyezi Mungu atudumishe katika Uislamu. Baadhi yao wananifahamu na wengine nakaa nao jirani kule kule. Ehe, kwa hiyo akiwepo kaka hapo, na huyu alikuwa mwanafunzi wangu wa madrasa toka alivyofaulu ameacha kabisa kabisa na chuo yenyewe. Tunafikiri shuleni uko naambiwa mkifaulu madrasa kuishi neli kwa heri kabisa. Kwa hiyo amesoma kwangu akiwa yuko mdogo, sasa hivi videvu ndevu vimeanza, ameacha kabisa. Nilitegemea sasa hivi atakuwa imamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mwisho kabisa tunatarajia kwamba inawezekana tumebakiwa na siku chache, ima siku moja au siku mbili, kwamba Ramadhani inaondoka. Tujichunge na sherehe zaidi. Tujichunge na sherehe zaidi. Wengi wanaharibika huko. Wameshatushonea nguo wazazi wetu kwenye madisko toto, kwenye madisko sijui kitu gani. Tusifanye hivyo jamani. Mimi binafsi natoa mwaliko kwenu. Natoa mwaliko kwenu, ikiwa kama tutaambiwa leo mwezi umeandama, tumeambiwa kesho sijui nini, naandaa chakula cha kutosha kabisa, chakula watu wote watakaye kuja pale, ili tufanye michezo pale, tufurahi pale, tukae pale. Isitokee mtu amefunga mwezi mzima alafu siku moja tu Ramadhani yake yote inaisha kwa ajili ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo karibuni katika kituo changu, waliokuwepo wengi wanafahamu, akiwepo yule aliyekimbisha mashairi hapa, ameshafika mara nyingi tu pale, na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo pale mtakutana na wenzenu kibao tu. Mimi naita wanafunzi wako wapi? Wanafunzi wako wapi? Lakini mwanafunzi hata mmoja hayupo, wamejitwisha. Sasa ukitoka pale unakutana nao ndo wanarudi mtaani huko. Jamani, hili sio kutembea kwenda sehemu ambazo zisizohitajika. Unatembea huko, bahati mbaya tunashirikiana na watu ambao dini hawajui. Amevaa sketi na wewe kwa kuona aibu siku ile unaacha shungi, unaacha kila kitu, unafuatana na yule pale jirani, mmepewa 1000. Safari huko, mkirudi kule habari zinakuwa zingine. Msifanye hivyo. Karibuni katika kituo cha Markazi, michezo mbalimbali inatolewa, vyakula mbalimbali vinapikwa, vinywaji mbalimbali vinakuwepo, huwezi kuishi na njaa. Kwa wale ambao wamewahi kuhudhuria shughuli za pale, haya ninayoyasema watakuwa wameyasadikisha kwamba ni kweli vitu kama hivyo vinatokea. Nisipoteze muda mwingi sana kwa sababu muda umekwenda, niishie hapa niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.